Leo tunaingia sehemu yetu ya pili ya kongamano letu. Andika kichwa kinasema kuielewa sauti ya Mungu. Understanding the voice of God. Kuelewa sauti ya Mungu. Ili mojawapo ya uhakika wa kwamba nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yako, uhakika mojawapo ya dalili ama sign ya kwamba nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yako ni uwezo wa kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Kuna vitu viwili, kuna kusikia na kuna kuelewa. To hear and to understand. Kabla ya kuelewa sauti kuna kusikia. Na kitu cha pili ni uwezo wa kuchambua sauti nyingi unazozisikia na uwe na uhakika kuielewa sauti unayotaka kuielewa. Tukiwa watu 10 ambao tumeshika microphone, ama mimi ninaongea, kuna ndege wanapiga kelele, kuna mwingine kule anaongea, zote unazisikia kwenye masikio yako. Lakini kuna kitu cha pili zaidi, uliamua masikio yako yaelewe aina fulani ya sauti, ingawa unazisikia nyingi. Maana yake kuna uwezo ndani yako wa kuchuja katika vingi unavyovisikia, kipi kiweze kupenya na kuingia ndani yako. Unapokuwa na uwezo wa kumsikia na kumwelewa Mungu, ni dalili mojawapo nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yako. Yaani ni kitu muhimu sana kama unaweza kukipiga mstari. Kuelewa sauti ya Mungu ni dalili mojawapo ya nguvu za Mungu kufanya kazi ndani yako. Ninaposema kuielewa na ninapomsema Mungu, tunazungumzia ulimwengu wa roho. Maanake kuna sauti nyingi katika ulimwengu wa roho ambazo zinakuja kwenye masikio yako. Adui naye ana sauti. Yaani shetani naye ana sauti. Kwa hiyo utakapokuwa na uelewa wa kujua hii ni sauti ya Mungu, ni rahisi pia ukajua hii sio sauti ya Mungu, ni sauti ya adui. Na hapa ndipo leo nataka mnielewe sana. Mungu akikupa karama ama gifti ya unabii, kwa wale ambao wana hiki kitu, naomba mnisikize sana. Katika confusion kubwa ambazo tunazipata makanisani sasa hivi ni watu wenye karama ya unabii, kuanzia kwenye level ya chini mpaka juu. Ni kwa sababu gani? Wanasikia vingi, wanaona vingi, na katika kuvisikia vingi sio vyote ni vya Mungu.
Wanaona vingi, katika kuona vingi sio vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo inatakiwa ufike mahali, kama upo unanisikia, uwe na uelewa wa kuijua sauti ya Mungu, ili ikija sauti nyingine ambayo sio ya Mungu, uwe na uhakika kabisa huyu anayezungumza sio Mungu. Hii itakuwa ni nguvu nyingine inazungumza. Ngoja nikwambie, Yesu alipobatizwa tu na Yohana, alipopanda kutoka majini, Biblia inasema hivi, ikasikika nini? Sauti. Ile sauti kwa inasemaje? Huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Sauti alisikia Yesu alipotoka tu kubatizwa, kuna sauti ikaongea na mbingu ikafunguka na huwa akashuka, si ndio? Lakini wakati huo huo, dakika chache mbele, Biblia inasema naye akachukuliwa na Roho kwenda wapi? Jangwani. Alipokuwa jangwani, kuna sauti tena ikaanza kuongea naye. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Kwa nini sauti ya kwanza Yesu hakujibu chochote? Sauti ya pili anasema imeandikwa, mtu hatokula, mtu hatoishi kwa mkate tu. Ile sauti ikaja tena ikampeleka kwenye kilele cha juu, ikamwonyesha falme zote, nini, utajiri wote. Ikasema ukinisujudia. Kwa nini sasa hivi anakuwa na uwezo wa kuijibisha sauti hii, lakini hakuijibisha sauti iliyopita? Manake kulikuwa na uwezo wa kutambua ni sauti gani inayofanya kazi ndani yake, sauti gani anayoisikia, na namna gani anaikabili sauti anayoisikia. Wapendwa, kuna mstari mwembamba sana wa sauti ya Mungu na sauti ya shetani, na nitakuonyesha mbele. Kuna mstari mwembamba sana, na usipojua kutenganisha na kutofautisha hizi sauti, inawezekana ukadhani unamtumikia Mungu, kumbe haupo katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20 peke yake. Kuna kabaridi. Ufunuo wa Yohana 3:20. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho kabisa. Kwa hiyo usianze kutafuta huko kwenye mwanzo. Wewe ifanyie hivi Biblia. Ukishageuza hivi Biblia anza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana 3:20 inasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Angalia huo mstari. Anasema tazama ninasimama mlangoni. Aliyesimama mlangoni ni Yesu. Lakini Yesu kuna namna anakuongelesha. Anaposema anabisha, usiuone mninga au PDF. Unaitwaje? MDF eh? Usione mlango wa kioo. Anaposema nimesimama mlangoni nabisha, maana yake yupo kwenye moyo wako anakuongelesha. Lakini anasema hivi, ukisikia sauti yake, maana yake Yesu anataka kukuambia hivi, katika huo mlango hayuko peke yake. Na ndio maana anasema ukisikia, ukielewa, maana yake katika moyo wako ni mlango, na katika huo moyo Kuna sauti nyingi zinapiga hodi. Kuna sauti nyingi zinakusemesha. Na zote mwenye uwezo wa kuzifungulia ni wewe. Kwa hiyo kadiri ambavyo Yesu anazidi kugonga, anataka uelewe ni yeye anayegonga. Anasema mtu akisikia sauti yangu. Manake kuna watu Yesu anagonga hawasikii sauti yake. Kwa hiyo katikati yetu kuna watu aina tatu. Kuna watu Yesu aligonga wakafungua. Kuna watu Yesu aligonga mpaka sasa hivi anaendelea kugonga, husikii. Na kuna watu mumewafungulia wengine milango, walikuja wakagonga, ukafanya nini? Ukafungua. Kwa sababu anaposema yuko mlangoni anagonga, manake hayuko Yesu peke yake, pia kuna shetani anagonga katika moyo wako. Sasa swala ni hili, utajuaje ni Yesu anagonga ili uweze kufanya nini? Kumfungulia. Kwa sababu kama Yesu atagonga ukashindwa kumuelewa Yesu, kuna watu wengine utawaelewa, utafungua moyo wako. Mume wako akiwa ni mlevi au baba yako ni mlevi, hata waje walevi sita wagonge mlango, utajua huyo sio baba yangu. Lakini baba yako akija, unajua baba yangu akija hagonge, anapita na nini? Puh! Mnamuita kesho fundi atengeneze kitasa. Kwa sababu unajua sauti ya mume wako au ya baba yako. Na maana yake mpaka umeweza kuielewa sauti ya mume wako ama mtoto wako ama pasta wako. Yaani nataka nikwambie leo hii hata ukigeuka nyuma, mfungeni macho. Iname nifungeni macho. Kuwa waaminifu. Msiniangalie. Sawa? Kueni msiniangalie. Mmefunga macho? Fungeni macho. Msiniangalie.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu kaniangalia ya. Jennifer, utakuwa uingii mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasema bado. Katika sauti zote zilizoongelewa, sauti ya Pastor Godfrey ni ya ngapi? Ulijuaje ni ya tatu na wakati umefunga macho? Fungueni macho. Rudi mkakae. Ulijuaje ni sauti ya Pastor Godfrey wakati macho yako yamefungwa? Manake sauti ya pastor wako unaijua. Umeijuaje? Ulijifunza bila wewe kujua kuielewa sauti ya Pastor Godfrey. Hello? Maana yake umeufundisha moyo wako kuchuja aina za sauti na kuielewa sauti ya mchungaji wako. Maana yake mpaka niliposema mimi Bwana Yesu asifiwe, amen zimeongezeka kuliko wengine. Maana yake umenifungulia mlango kunielewa. Kwa hiyo ili Yesu uweze kumfungulia mlango, ni lazima umuelewe Yesu na kuielewa sauti yake. Swala kujiuliza, unaielewa sauti ya Yesu? Maana yake usipoweza kuielewa sauti ya Yesu, maana yake Yesu bado hajaingia ndani ya maisha yako.
Ninaposema kuingia sio kuokoka. Inawezekana umeokoka, lakini kiwango chako cha kutembea na nguvu za Mungu ni tofauti na mtu mwingine. Sio kwa sababu wote hamjaokoka, ila mmoja anaielewa sauti ya Yesu. Nikisema Yesu ni Roho Mtakatifu. Mmoja anaielewa sauti ya Roho Mtakatifu, lakini kuna mmoja haielewi sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawezekana kila siku anakusemesha, lakini kwa sababu haujakuwa na uelewa wa sauti yake, ukawa unamuignore kila siku. Mnakumbuka mwanzo nimesema uelewa wa sauti ni dalili mojawapo kuna nguvu za Mungu ndani yako. Manake Roho Mtakatifu anawezekana akawa anasema na wewe, lakini kwa sababu umeshindwa kuielewa sauti ya Roho Mtakatifu, ukawa unamfungia milango. Na kwa sababu unamfungia milango, kuna instruction, maelekezo ambayo anatoa, unashindwa kuyafanyia kazi. Sio kwa sababu Mungu haongei, ni kwa sababu umeshindwa kuielewa sauti ya Mungu. Wangapi tunamsikia Mungu? Tunyoshe. Usinyoshe hapa. Tunamsikia Mungu, eh? Wangapi hatumsikii Mungu? Alafu wangapi hatujui kama tunamsikia? Ama yani tuko, yani hatuelewi hivi Mungu. Maana yake unaposema unamsikia Mungu, okay, sorry, kila mtu anamsikia Mungu ila sio kila mtu anamuelewa Mungu. Hello? Hakuna mwanadamu asimsikie nani? Mungu. Ila sio wote tunamuelewa. Kuna tofauti nimesema ya kuhear and understanding. Leo sizungumzii kusikia, nazungumzia kuelewa. Kila mtu anamsikia Mungu, lakini sio kila mtu anamuelewa Mungu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10. Kuelewa sauti. Mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza. Luka 10, kuielewa sauti. Biblia inasema basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70. Sio Luka. Samahani. Yohana 10. Yohana 10. Samahani. Yohana 10. Tuanze mstari wa kwanza. Anasema Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Napenda kuanzia mstari wa 3. Bawabu, Biblia ya Kiingereza inamuita porter, yule mfungua mlango, humfungulia huyo nani? Huyo mchungaji, na kondoo huisikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Alafu anaendelea anasema hivi, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Anasema mchungaji akifika kwenye mlango, kuna mtu anaitwa bawabu. Bawabu haoni shida kumfungulia mchungaji kwa sababu mchungaji ana mahusiano na kondoo. Kondoo wanapomuona mchungaji hawajioni wako sehemu hatari, wanajiona wako sehemu salama. Lakini kondoo sio mwanadamu na mchungaji sio kondoo. Lakini mwenye mchungaji akipiga mluzi, kondoo wanajua mluzi una maana gani. Biblia inasema akifungua mlango akienda, akiwa mbele, kondoo humfuata mchungaji kwa sababu wanaijua sauti ya mchungaji. Imagine Yesu anatoa mfano, anasema wanyama wana uwezo wa kuisoma sauti na kuielewa sauti na kutofautisha sauti. Biblia inasema ukiendelea mstari unaofuata, akija mtu mgeni, Wanakuwa hawaendi kwake kwa sababu hawaitambui sauti yake. Kwa hiyo nguvu ya mchungaji ipo katika nguvu ya sauti yake. Na wewe ukienda ukasema na mimi ninajua kufuga kondoo, utawaita kondoo kwa sauti zote, hawatakufuata hata kama una majani ya kuwalisha. Lakini mchungaji wao akija akifanya hivi, Biblia inasema hivi, huwaita kwa majina, kwa sababu wanaijua sauti ya nani? Ya mchungaji. Manake kondoo walijifunza kuisikia sauti ya mchungaji wao. Nilikuwa nasoma kondoo anajuaje sauti ya mchungaji wake? Anasema kadiri ambavyo yule mchungaji atakuwa anatumia nao muda, kadiri atakavyokuwa anakaa nao, kadiri atakavyokuwa anawalisha, muda baada ya muda, ile sauti inaingiaga kwenye kichwa cha wale kondoo. Watakuwa wana uwezo hata kama yuko nje akiita, watakuwa wanamsikia. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uelewa, kuielewa sauti ya Mungu, unahitaji kutumia muda kuisikia sauti ya Mungu. Kama ambavyo umechukua muda mrefu kuielewa sauti ya Pastor Godfrey, ulikuwa unakuja kila Jumapili, si ndio? Ulikuwa unanisikiliza kwenye social media. Jumatano upo, Ijumaa upo, Jumapili upo. Baada ya muda sauti yangu haikuwa ngeni kwako. Lakini akija mtu ambaye ni mara ya kwanza leo kuja kanisani, katika wale watatu tuliosimama wote tukasema Bwana Yesu asifiwe, tungemsimamisha tuseme iseme sauti ya Pastor Godfrey, asingeweza kuitambua kwa sababu hajaspendi muda na nani? Na mimi. Kwa hiyo mmoja wapo, ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, unahitaji kujitrain, kujituni, kujifunza kuielewa sauti ya Mungu. Kupitia nini? Kupitia maandiko kuna sauti ya Mungu, kupitia kuomba, na cha tatu kuna kitu kinaitwa meditation. Meditation kwa Kiswahili tunaita kutafakari. Yoshua anaambia hivi, na kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno haya usiku na mchana. Kwa hiyo ili uweze kuielewa sauti ya Mungu, unatakiwa ukishaomba, ukishasoma neno la Mungu, inatakiwa uwe na muda wa kuitafakari. Tunaita meditation. Wangapi mkishamaliza kusali mnafanyaga meditation? Wangapi tunajua nini maana ya meditation? Wangapi hatujui? Hatujui. Ukimaliza kuomba, kama uliomba nusu saa na kushauri, usiseme amen ukachukua simu yako ukaanza kuangalia kwenye social media nini kinachoendelea. Usitumie muda mwingi kumwambia Mungu shida zako, alafu ukatumia muda sifuri kuto kumsikia Mungu kama amekujibu au hajakujibu. Halo? Ukishamaliza kuomba, kama umetumia dakika 10 kuomba, kaa dakika 5 kimya kumsikia Mungu anazungumza nini. Unapataje ujasiri kwamba Mungu amenisikia? Na unapataje ujasiri kwamba Mungu amekujibu au Mungu anazungumza na wewe? Train masikio yako kumsikia Mungu. Napozungumzia masikio sio haya, masikio ya rohoni. Yaani hakuna mtu ambaye amsikii Mungu ila hatumpagi Mungu muda anapokuwa anazungumza. Sikiza, kama ukitoka ofisini kwako unaweza ukasikia sauti ya ofisini kwako ukiwa nyumbani kwako, si ndio? Na unaweza ukapanga maisha yako ukiwa chumbani au ukiwa unaoga, unaweza ukaipanga siku nzima, kuna sauti inakuongelesha, si ndio? Unaweza ukachagua nguo ukiwa unaoga. Leo nitavaa nyekundu, hapana, ile nyekundu mbaya. Leo nitavaa nyeusi, hapana, nyeusi nimeiunguza jana, watoto watanicheka. Ile pale hapana, hii yule inafanana. Hii. Unapanga mpaka Kuna sauti unazisikia. Mbona umejitrain kuweza kusikia sauti ya nguo zako? Mbona umejitrain kuweza kusikia sauti ya bosi wako? Yaani kuna mwingine tuko hapa sasa hivi kuna bosi wake anaongea ndani. Lile faili umelipeleka wapi? Ngoja ni text. Means ulitrain moyo wako kuiruhusu sauti iweze kuongea ndani yako. Kuna mlango umefungua kwa bosi wako mpaka anaweza kuongea ndani yako. Ni kwa sababu umempa muda. The same, unatakiwa umpe muda Mungu ili awe anaweza kuzungumza ndani yako. Ndipo tutakaposema kwamba ninamsikiaga nani? Mungu. Kwa wale wanaofuga mbwa, ukiwa unafuga mbwa, akiingia mtu ambaye ni mgeni, mbwa anamtambua huyu ni nani? Ni mgeni. Na akiingia mtu ambaye ni wa nyumbani, kama ni bosi wake, kuna namna mbwa anaashiria dalili kwamba huyu ni bosi wangu. Ni kwa sababu mbwa amekuwa trained kumwelewa mchungaji wake. Anasema hivi, bawabu humfungulia mlango mchungaji na anaingia katika mlango, na akitoka nje kondoo humfuata kwa sababu anaisikia sauti yake. Ukitaka kutembea na nguvu za Mungu katika mwaka huu, yafundishe masikio yako kuweza kumsikia Mungu. Ukimsikia Mungu, kuna mistake ambazo ulikuwa unazifanya utaacha kuzifanya. Kuna mazingira ukiwa unayaona, wengine wakiona ni mazingira kawaida, kwako hayatakuwa mazingira, kwako itakuwa ni sauti inayoongea. Mungu, ukianza kujifunza kumsikia Mungu, kuna muda mwingine sio sauti. Kuna muda mwingine ukisimama hivi barabarani ukamwona kiwete, kwako wewe sio kiwete, kwako wewe ni sauti. Sio kama naeleweka. Kuna muda mwingine ukiona paka analia, kwako wewe haitakuwa paka kulia, kwako wewe itakuwa ni sauti inayoongea. Wakati Yesu ameingia Samaria, katika mji wa Samaria, kulikuwa kuna mtu anaitwa Zakayo. Zakayo akatafuta namna kumwona Yesu akashindwa. Lakini kulikuwa kuna mti unaitwa mkuyu. Wakati wengine wanauona mkuyu unatoa kivuli, kwa Zakayo haukuwa mkuyu. Kwa Zakayo ilikuwa ni sauti ya kwamba ni sehemu ukipanda utakuwa una uwezo wa kumwona Yesu. Kwa hiyo wote wanauona mkuyu, lakini kwa Zakayo ndani yake hakuona mkuyu. Ndani yake kulikuwa kuna sauti ya namna ya kumwona Yesu. Kuna namna ukiyatrain masikio yako kumsikia Yesu, unaweza ukakiona kiatu chako. Wakati wengine wanaona kiatu, wewe kuna sauti ndani yako inaongea. Ukitrain masikio yako, kuna muda ukiwasha gari linazima, ukiwasha gari linazima na una safari. Wakati wengine wanawaza kumtafuta fundi, wewe haitakuwa kumtafuta fundi. Kwako wewe itakuwa ni sauti inaongea kwamba usiendeshe gari. Ukitrain masikio yako, kuna muda unapiga pasi nguo na moto ni mdogo, alafu nguo inaungua. Kwako wewe hautajilaumu. Kwako wewe itakuwa ni sauti inayokuambia kwamba haukupaswa kuvaa nguo hii katika hii sehemu unayoenda. Sikiza, ukifungua masikio yako katika ulimwengu wa roho, chochote kinachoendelea hakitakuwa kinaendelea kikawaida, kwako wewe kitakuwa ni sauti.
Wala Yesu yuko mlangoni anagonga sana, lakini tumeshindwa kuitambua sauti ya Yesu. Roho Mtakatifu yuko mlangoni anagonga kila siku, lakini bado hatuja train masikio yetu kuweza kuyaelewa kwamba hii ni sauti ya Roho Mtakatifu, inatakiwa tufungue mlango. Kwa hiyo kuna watu katikati yetu una miaka 30, Roho Mtakatifu yuko mlangoni bado anagonga. Na kuna watu unamfungulia kila siku unamsikia. Na kuna watu hatumsikii kabisa. Ninataka nikuashue mpaka leo tunamaliza, masikio yako yatakuwa yamefunguka na utakuwa na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu. That is assurance ambayo ninaweza nikakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaendelea mbele kidogo. Andika namna, how to master the voice. Namna ya kuielewa sauti. Tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3. Samueli wa kwanza mlango wa 3. Tumefika wote? Samueli wa kwanza mlango wa 3. Tutaanza mstari wa kwanza. How to master the voice. Kuna Samueli wawili, kuna Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Nazungumzia Samueli wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele yake. Naomba ulipigie neno mstari kumtumikia Bwana. Alafu baadaye nitakuja kukuambia kwa maana gani. Mbele ya Eli. Kwa hiyo tuna mtu anaitwa Samueli na tuna mtu anaitwa Eli. Na wote wanatumika katika nyumba ya Bwana. Eli ni kuhani, Samueli ni mtoto mdogo ambaye mamake amemtoa sadaka. Mamake anaitwa Hana. Kwa hiyo alimpeleka hekaluni kuanzia akiwa mdogo atumike chini ya uangalizi wa Eli kwa sababu ilikuwa ni sadaka yake. Kwa hiyo wote wanatumika mbele za Bwana, ila mmoja ni kuhani, mmoja ni mtoto wa kuhani. Kwa hiyo tunataka kuelewa kwamba kuna mmoja ni mchungaji na mmoja ni kondoo. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafundisho dhahiri. Mstari wa pili, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupovuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Elewa sana. Wakati Eli amelala nyumbani, Samueli amelala madhabahuni mbele ya nini? Ya sanduku la Bwana. Na mstari wa kwanza usisahau, Samueli alikuwa anamtumikia nani? Mungu. Si ndio Biblia inavyosema? Halo? Nifuatilie. Mstari wa 4, basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Kwa hiyo aliyemuita Samueli sio Eli, ila Bwana amemuita Samueli. Lakini alipolala Samueli na alipolala Eli ni sehemu mbili tofauti. Mmoja amelala nyumbani kwake au chumbani kwake, mwingine amelala madhabahuni. Kwa hiyo tunataka kuelewa hivi, inawezekana Eli ndo mimi hapa, alafu Samueli Abednego. Asa Abednego alala pale, basi kalala pale chini, lala hivi. Basi. Inawezekana wote tuko kanisani, lakini mimi niko ofisini na Abednego yuko wapi? Madhabahuni. Lakini Abednego ndo Samuel, akasikia Samuel, akaangalia ni mtumishi wa Mungu, akaangalia hamuoni mtu, akasema ni mzee Eli kutoka nyumbani kwake ananiita. Swala la kujiuliza, Samuel hakufikiria kwamba usiku huu huyu mzee hii sauti anaweza kupaza sauti kikubwa namna hii inatokea wapi?
Kwa hiyo kitu cha kwanza, Samueli aliisikia sauti ya Mungu. Kitu cha pili, Samueli hakuielewa sauti ya Mungu. Kwa hiyo kusikia ameisikia, lakini kuielewa hajaielewa. And yet anamtumikia Mungu. Kwa hiyo inawezekana hata wewe usijicheke. Inawezekana umeokoka, Mungu unamsikia, ila Mungu humwelewi. Samuel hana dhambi. Yaani nawaza maisha ya Samuel, mama yake naye alikuwa mkakisi. Mtoto amemazia, Biblia inasema alipoachishwa nini? Kunyonya. Akamkabidhi wapi? Kwa hiyo Samuel hana marafiki. Samuel hana namna yoyote ya kujichanganya. Samuel hajui maisha ya mtaani. Maisha yake yeye ni hekaluni. Tulitegemea kiwango chake cha kumwelewa Mungu kiwe. Sikiza, kuokoka miaka 30 haimaanishi unamsikia Mungu na kumwelewa. Kuokoka muda mrefu ni mbwembwe tu. Ukisema nina miaka 40 tangu nimeokoka. Ni historia tu hiyo. Kuna mtu anawezekana ameokoka jana, kiwango chake cha kutembea na nguvu ni tofauti na yule aliyeokoka miaka 40. Kwa sababu Mungu hana mipaka ya muda. Yeyote mwenye kiu, ukiwa na kiu ya muda mrefu utampata Mungu. Ukiwa na muda kiu utampata Mungu. It's not about time. It's about kiu. Tuendelee. Mstari wa 5. Akamwendea Eli kwa haraka. Kwa hiyo mpaka anaenda, manake hawa watu wawili wanalala sehemu mbili tofauti. Tunataka tuelewane, eh? Eli angekuwa analala hekaluni asingesema anaenda. Angemwambia baba umeniita. Manake mtoto akafunga safari, akatembea mpaka nyumbani kwa Eli. Usipokuwa na uelewa wa sauti ya Mungu, unaweza ukawa unamtafuta Mungu afu Mungu yuko hapo hapo. Yaani unaweza kusema da, namtafuta Mungu, ukaenda ukapanda mabasi na mabasi, alafu Mungu umemwacha Dodoma au umemwacha Dar es Salaam. Ni kwa sababu bado hujamuelewa Mungu. Unadhani Mungu yuko nyumbani kwa Eli, kumbe Mungu yuko pale. Swala sio Mungu kuwa mbali, swala ni wewe kumuelewa Mungu kwamba yuko hapo ulipo. Akasema hivi, akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Hiyo ni mara ngapi? Ya kwanza. Amesikia sauti, hajasikia? Kilichofuata ni nini? Hakuielewa sauti. Twende mstari wa 6. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa. Kwa hiyo ameitikia ameitikia sauti, lakini Mungu amsemeshi, kwa sababu kuitikia kwake hakumaanishi Mungu amemsikia. Halo, tuelewane. Mungu amemuita Samueli, akasemaje? Niko hapa, nimesikia sauti. Akaenda kwa Eli akamwambia, nimesikia sauti unaniita. Si Mungu tu angemuelewa tu, angesema huyu mtoto basi amesikia niongee. Nasikiza, Mungu haongei na wewe kama hujaielewa sauti imetoka kwa nani. Halo? Mungu hapigi hatua ya pili kama hujamuelewa. Mungu anataka recognition. Mungu anataka kutambuliwa kwamba ni mimi naongea na wewe. Andika kwa kitu. Mungu asipotambua umemtambua, Mungu hafanyi kitu na wewe. Kwa hiyo swala sio kusikia. Swala baada ya kusikia umerecognize Kwamba Mungu ninakusikia. Kwa sababu Samuel anasikia, si ndio? Lakini Samuel harecognize sauti ya Mungu, ila ana recognize hii ni sauti ya nani? Ya Eli. Na ngoja nikwambie, mpaka anaenda kwa Eli, manake sauti ya Mungu ilikuwa inafanana na sauti ya Eli. Halo? Halo? Nisema jamani, tumekuja kuwa empowered. Si ndio? Kwa hiyo be careful ninapokuwa nafundisha. Uelewe, nataka uelewe. Mpaka anakwenda kwa Eli. Sikiza, Eli alikuwa na watoto wawili, Finehasi na Hofini, si ndio? Na wote walikuwa wanakaa katika nyumba ya Eli. Kwa nini Samueli hakwenda kwa Hofini? Kwa nini Samueli hakwenda kwa Finehasi? Manake sauti aliyokuwa anasikia ilikuwa the same na ya Eli. Na ndio maana alikuwa anasema baba unaniita. Hakwenda kwa watoto kuambia hivi baba Hofini unaniita. Manake Mungu alitumia sauti ya Eli kumuita Samuel, and yet Samuel alishindwa kuelewa kwamba ni Mungu, ila alimuona ni Eli. So the same, adui anaweza akaja na sauti ya Mungu. Usipokuwa na uelewa unaweza ukamfungulia adui mlango kadhani ni Mungu amekuita. Sikiza, Samuel kwa sauti aliyosikia akamfungulia Eli mlango, akaacha kumfungulia Mungu nini? Mlango. Unaelewa ninachokisema? Unaweza ukaota ndoto ukasema ni Mungu amekutembelea, kumbe sio Mungu. Kwa sababu hauna uelewa na Mungu anavyokutembelea, ukadhani ni Mungu, ukasema Mungu amenitokea, and yet sio Mungu amekutokea. I'm teaching a very sensitive subject. Ukielewa leo, sio kila sehemu, kwa sababu kuna mahubiri utaenda kwa sababu wamesema jina la Yesu. Ndani yako kutakuwa kuna discernment inasema no, hii sauti ingawa wanamsema Yesu lakini sio Yesu ambaye ninamsikia ndani yangu. Kuna mafundisho utakuwa unasikia, hey, ndani yako itakuwa inapiga alarm. Sio kwa sababu nyingine, kwa sababu kuna sauti ndani yako inapingana na sauti unayoisikia. And yet wamesimama madhabahuni. Usipokuwa na ufahamu wa kutofautisha sauti ya Mungu, kuna vitu vitakuwa vinafanyika, unasema ni Mungu, na kitu Mungu anakuambia mimi hapo sipo. Samueli, Mungu anamuita mara mbili. The same voice, sauti ile ile ya Eli. Hey, Mungu anaita sauti hiyo hiyo. Sikiza, kuna muda ni Mungu anaongea, sio Pastor Godfrey. Ukisema Pastor Godfrey ninamfahamu, ukienda na mazoea ya Pastor Godfrey, kuna opportunity ya Mungu kutembea na wewe, unaimiss. Ukisema ni Pastor John, ukamwona Pastor John, usimuone Mungu kwenye sauti ya Pastor John. Kuna opportunity una miss. Eli anasema hivi, mimi sijakuita mwanangu, mimi sijakuita, hiyo sauti sio ya kwangu. Unadhani Samuel alikuwa kwenye mazingira gani anapoenda na mfua anaambiwa hivi, sio mimi niliyekuita, mimi sijakuita. Nataka nikwambie kilikuwa kinamdisturb sana Samuel. Lakini Samuel kuna kitu alikuwa bado hajaielewa sauti ya Mungu. Anaisikia lakini haielewi. Ndio maana nilisema wote tunasikia sauti ya Mungu, ila sio wote tunaielewa sauti ya Mungu. Leo nipo kukuempower kuisikia na kuielewa, ili baada ya hili kongamano ukisikia sauti utakuwa unajua kabisa huyo sio Mungu. Huyo ni pastor kaongea yeye kama yeye, lakini huyo umo ndani Mungu hayupo. Let's go. Tuendelee. Mstari wa 6, akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samuel alikuwa hamjui Bwana bado. Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Hapo ndipo napotaka tukae.
Ameitwa mara mbili. Mara ya pili amerudi. Biblia kuna kitu inatuambia. Inasema hivi, Samueli alikuwa hamjui Bwana. Piga mstari. Lakini turudi mstari wa kwanza. Turudi mstari wa kwanza. 3:1. Turudi mstari wa kwanza. Basi Samueli akamtumikia Bwana. Turudi kwenye English version. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. Mstari wa 7 Mungu anasema hivi, Samueli bado hanijui. Ingawa ananitumikia lakini hanijui. Sikiliza, kuimba kwaya haimaanishi unamjua Mungu na Mungu anakujua, ila unamtumikia. Na kwa sababu unamtumikia humjui Mungu, ni ngumu kumsikia na kumwelewa Mungu. Mstari wa kwanza Mungu anasema Samueli akamtumikia Mungu, lakini mstari wa 7 Mungu anasema hivi, Samueli hafanyi nini? Hanijui, kwa sababu neno langu kwake bado halijafanya nini? Halijafunuliwa. Kwa hiyo ili Mungu akutambue, ili Mungu akujue, Mungu anachokitaji kwanza neno lake liwe revealed kwenye maisha yako. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa ni mzee wa kanisa, unawezekana ukawa ni pastor kama mimi Godfrey, lakini kama neno la Mungu halijafunuliwa kwako, ufunuo wa Mungu, revelation, revelation of his word, revelation of himself, Mungu hajafunuliwa ndani yako bado, neno lake halijafunuliwa ndani yako bado, bado utatumia nguvu kubwa, and yet Mungu anasema sikujui. Na ikifika hapa, kwa sababu Mungu hakutambui, hata sauti yake utashindwa kuielewa. Utakuwa unaisikia lakini hauelewi. Kwa sababu wewe unadhani kwamba Mungu anakujua. Mungu anasema sikujui, kwa sababu neno langu halijaka, na neno la Kristo nalikae, nalikae, nalikae. Mungu analitafuta neno lake ndani yako, halioni. Mungu anatafuta kitu chake ndani yako, hakuoni. Mungu anatafuta anavyotakiwa kuvitafuta ndani yako, hakuoni. Anasema huyu simjui, ingawa ana bidii sana. Una bidii ya kutoa, ni vizuri. Una bidii ya kuomba, ni vizuri. Sikiza, wewe hujaomba kuliko Samueli. Samueli kuanzia mtoto yuko katika hekalu na analala mbele ya sanduku la nani? Analala kwa Bwana. And yet Bwana anasema sifanyi nini? Simjui, ingawa ni mtumishi wangu. So you can be called a minister of God and yet God doesn't recognize you, doesn't know you. Mungu nisaidie nisiwe natumika halafu kwenye listi yako sipo. Wapendwa, huu muda unaokuja kusikiliza au muda unaotumika kanisani, usitamani tu kumtumikia Mungu, ila tamani Mungu akutambue. Tamani Mungu akujue. Na unajuaje? Tafuta neno la Mungu kwa nguvu zako zote. Ndivyo Biblia inavyotuambia, si ndio? Anasema hivi mstari wa 7. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Anamtumikiaje? Anamtumikiaje? And yet hamjui. Samueli we. Tuendelee. Anasema basi Samuel alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Sikiliza. Kuna sehemu Samuel lazima mtu ampe ufunuo wa neno la Mungu. Akimpa ufunuo wa neno la Mungu, yani lazima kuwepo na mtu, lazima kuwepo na kuhani Atakayefunua neno la Mungu ndani yako, atakayekufundisha namna ambavyo unatakiwa kumsikia Mungu. Alafu baada ya hapo utamjua Mungu na utaanza kuzisikia sauti zake. Mstari wa 8. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli. Kwa sababu bado hamjui Bwana, anatapatapa Samueli, bado anahangaika. Eli akasema, mimi hapa, maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Ngoja nikwambie, Eli hakuwa kuhani kama Samuel. Na Eli tayari kuna adhabu ya Mungu kwa sababu ameshindwa kuwakemea watoto wake, lakini haiondoi nafasi yake kama kuhani anayeweza kulifunua neno la Mungu kwa Samuel. Inawezekana ukawa na pasta ana mazagazaga yake, lakini ndiye mtu anayetakiwa kukushika mkono ili wewe uweze kusogea hatua nyingine. Inawezekana kiwango chako cha kuomba kisimfikie kama huyo kuhani, lakini ana ufunuo wa neno ambalo neno lake moja litakusababisha mahusiano yako na Mungu yakasogea zaidi. Ukijua nafasi ya Eli, ingawa na madhaifu yake, lakini bila Eli kufunua neno la Mungu kwenye maisha ya Samuel, kuna namna Samuel hawezi kumjua Mungu katika maisha yake yote. Ukimjua kuna mtumishi ana neno lako la wewe kusogea, wapendwa, usikae mbali na huyo mtumishi. Jaribu kuwa naye karibu, kwa sababu neno lake moja lina uwezo wewe wa kusababisha maisha yako yote yakaendelea, na lina uwezo wa kusababisha ukastaki pale pale usiweze kusogea. Eli kama angemwambia Samuel achana na hiyo sauti, Mungu asingesema na Samuel ingawa ni mtumishi wake. Kwa sababu mwenye uwezo wa kumsogeza hatua nyingine yuko mzee Eli, macho yake amesema nini? Yamepofuka na ana adhabu ya Mungu kwenye maisha yake, lakini bado ana ufunuo. Huyu mzee kuna sehemu kwenye level amefika, ukiongea na kuambia kabisa huyo ni Mungu anaongea ama huyo ni shetani anaongea. Kuna muda kiburi kinatupandaga, tunasema mimi ni bora kuliko fulani. Ndugu yangu, hujajua huyo ni Eli kwenye maisha yako, ana ufunguo ambao wewe hauna huo ufunguo kwenye maisha yako. Recognize baadhi ya watu ambao unajua kabisa wana kitu ambacho wewe huna, ingawa umeweza umewapita kimaisha. Kuna mtu ukimwangalia umemzidi kila kitu, anatembea kwa miguu, hana gari kama wewe, hana nyumba nzuri kama wewe, lakini neno lake ni ufunuo kwenye maisha yako. Anaweza tu akakwambia kuanzia leo Mungu atafanya ABC na vikatokea ABC kwa kuliamini neno lake. Sio kwa sababu wewe ni mkubwa zaidi, yeye ni mdogo zaidi. Hapana, ingawa amepofuka, lakini ana neno la ufunuo kwenye maisha yako. Samuel alipoambiwa, ilikuwa ni swala la Samuel kuyafanyia kazi aliyoambiwa na Eli ama asiyafanyie kazi. Asingefanyia kazi, hata Mungu angeita mara tatu, asingefanya chochote. Sikiza, usijikompee kwa mazingira ya nje, kwa sababu mazingira ya nje yanaongopesha, yanadanganya. Angalia kitu cha kimungu ambacho kiko ndani ya mtu. Inawezekana hana elimu kama wewe, lakini ana neno la wisdom ndani yako. Inawezekana hapendezi kama wewe, lakini ana neno la kukuvusha kwenye maisha yako. Hawa watu wana elimu ya kujua nguvu za Mungu zinatokea wapi. Sikiza, Biblia inasema hivi, na mamajusi wa mashariki ya mbali wakaona nyota. Wakaona nini? Nyota. Walipoona ile nyota, wakaifuata ile nyota, kwa sababu waliona ni nyota ya kifalme. Kwa hiyo hivi, mamajusi walipokuwepo kule mashariki ya mbali, ilikuwa ni mbali sana. Inawezekana waliwaambia watu, inawezekana wakawaambia, jamani, hii nyota sio nyota ya kawaida. Hii nyota imebeba ufalme ndani yake. Tuifuateni nyota, kuna sehemu tutaenda kukutana na mfalme, na tukikutana na mfalme tutabadilishwa maisha yetu. Hatutakuwa watu wale wale. Yeyote aliyekutana na Yesu alibadilishwa maisha yake. Mamajusi waliona nyota ya kifalme, wakaiamini nyota ya kifalme kwa sababu walikuwa wanaufahamu kuhusu nyota. Wakati wengine wanaziona nyota, wao hawakuiona nyota, walimuona mfalme.
Walipoifuata wakakutana na Yesu mfalme, wakatoa zawadi. Unadhania, sikiza, yeyote anayetoa kuna kubarikiwa. Ninataka nikuambie kabisa, mamajusi waliporudi hawakuwa wale wale, walikuwa ni watu wa tofauti, kwa sababu wamepata baraka kutoka kwa Yesu. Ni kwa sababu wakati wengine wanaziona nyota, wao hawakuiona nyota, waliona sauti ya mfalme ikipiga kelele kwenye nyota. Lakini kuna watu ambao mamajusi waliwaambia tuendeni pamoja, wakawadharau, wakamwambia mmechanganyikiwa. Sikiza, Eli anamwambia Samueli, sasa hivi ukisikia hiyo sauti, nataka tuangalie hapo mstari wa 9. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. That is a revelation. Simple and clear. Sema kwa sababu mtumishi wako anasikia. I prophesy to you right now. Neno la Mungu likapite kwenye masikio yako. Kwenye ndoto utakazoota leo, ukasimame mwambie Bwana, nimelielewa na kulisikia neno yako. Neno lolote litakalokuwa linasemwa lisiwe neno la kawaida, likawe neno litakalokuvusha kwenye maisha yako. Neno la kinabii usilione ni neno la kawaida, likawe ni neno litakalokutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukarecognize nafasi ya Mungu kwenye neno ambalo mtumishi wako ataliachia. Na mimi naliachilia neno la Mungu jioni ya leo. Nenda ukafanikiwa kwenye vitu ambavyo unatamani kufanikiwa. Nenda ukafanikiwa katika utumishi wako. Nenda ukafanikiwa katika kilimo chako. Nenda ukafanikiwa katika familia yako. Nenda ukafanikiwa katika mashamba yako. Nenda ukafanikiwa katika biashara yako. Neno la Mungu likatimie sawa sawa na uelewa wako. Eli akamwambia, akija tena sema mtumishi wako anasikia. Andika kitu cha tatu. Recognize his voice. Recognize his voice. Kuielewa sauti ya Mungu. Kurecognize ni kuitambua. Sasa kutambua ni neno dogo. Yaani ithamini sauti. Uithamini. Kwa mfano umeota ndoto. Sikiza, wengi tunaota ndoto, si ndio? Ukiota ndoto yoyote, ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza mwambie Bwana asante kwa kunionyesha ninachotakiwa kukifanya katika ulimwengu wa roho. Unaona tofauti eh? Kuliko ukiamka unaanza kulia. Manake Mungu anakuita lakini umeshindwa kufanya nini? Kumuelewa. Iwe ndoto mbaya ama nzuri, kitu cha kwanza recognize the voice. Sema Mungu asante kwa kuniotesha. Mungu asante kwa kuongea na mimi. Mungu asante kwa sababu nimekusikia. Unapoonyesha, Mungu anapoona umemshukuru kwenye kidogo, Mungu ana kawaida ya kukuongezea ndoto zingine. Ngoja nikwambie, Mungu hapigi hatua ya pili kama umeshindwa kumuelewa kwenye hatua ya kwanza. Narudia tena. Mungu hapigi hatua ya pili kama hatua ya kwanza umeshindwa kumuelewa. Kwa hiyo hatua ya kwanza, recognize his voice kwa kumshukuru Mungu. Umeepushwa na ajali, mwambie Mungu asante kwa sababu umeniepusha na ajali. Umerecognize presence yake. Umepata ada za watoto, mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa nini? Ada. Kwa sababu hiyo ni sauti. Recognize the voice. Angalia Eli anamwambia hapa, akija sasa hivi mwambie sema, maana mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. That is a recognition. Ni kutambua na kuthamini ile sauti. Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako, umenunuliwa kiatu au wewe mwenyewe umenunua, usiseme nimenunua kwa fedha zangu, mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa uwezo wa kununua kiatu. Una recognize nguvu yake kwako, kwamba sio kwa sababu una fedha, ila ni kwa sababu Mungu amekuwezesha. Kwa hiyo Mungu ni rahisi kesho akakupa pesa zingine ngapi? Mbili. Kwa sababu hatua ya kwanza umeweza kurecognize. Mungu anaenda hatua ya pili. Sikiliza kilichofuata hatua ya pili baada ya kusema tu Mungu sema, maana mtumishi wako anasikia. Mstari wa 10. Samueli wa kwanza 3:10. Bwana akaja akasimama Akaita. Turudie tena, akaita. Hey. Hakuja na sauti nyingine, alikuja na sauti ile ile ya Eli. Lakini fuata kinachofuata, angalia mstari unaofuata, sehemu inayofuata, sema kama kwanza. Maana mara zote tatu Mungu anamuita Samuel kama alivyokuwa anamuita mara kwanza, kama Eli anavyoita. Kwa hiyo Mungu hakubadilisha sauti, ila Samuel amebadilisha status. Kwa hiyo Mungu, sikiza, Mungu aliyekuita mwaka juzi ndio Mungu ambaye anakuita hata jana. Mungu aliyekuita ukiwa na miaka 5 ndio Mungu yule anaongea sauti ile ile. Swala ni wewe kwenye status ambayo unatakiwa uwepo haupo. Sikiliza Samuel anachokijibu. Samuel, Samuel. Ndipo Samuel akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo sasa hivi Samuel ametoka kuwa mtu asiyelielewa neno, amekuja kuwa mtu anayelielewa neno. Alipolielewa neno, Mungu akamtambua Samuel kwamba Samuel sasa ananisikia. Ukiota ndoto kaamka saa 9 usiku leo hii, usiongee maneno mengi, sema ya maneno. Sema Bwana, maana mtumishi wako ninasikia. Alafu kisha sema hivyo, vuta blanketi, lala. Utaona Mungu atakavyoanza kushusha hizo ndoto. Ubaya, ukiamka tu umeota majoka. Kitu cha kwanza, Pastor Godfrey yuko wapi? Twin, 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 twin. Pastor, sielewi ile wao wachawi wananitakia nini mimi? Mbona nimeshaachana nao siku nyingi? Bado hujamsikia nani? Mungu. Tuendelee. Mstari wa 11. Bwana akamwambia Samuel, angalia. Very important. Kwa hiyo Mungu muda wote anataka kuongea na nani? Na Samuel. Swala sio Mungu kuongea na Samuel, swala ni Samuel hajakaa kwenye nafasi ya Mungu kuweza kuongea naye. Kwa hiyo Mungu ana neno linatakiwa kutokea, lakini neno halitokei kwa sababu Samuel bado hajaweza kupata uelewa wa kumsikia Mungu. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo Mungu muda wote, afu tumeongea si mara tatu, inawezekana ni miaka na miaka Samuel anaitwa afu haelewi. Inawezekana mara tatu ya Samuel wewe ni miaka yako 15. Mungu anataka kukufanyaje? Mungu anataka kukuambia hatua inayofuata, lakini Mungu anashindwa kuongea kwa sababu Mungu kawaida yake haendi hatua ya juu kabla hajaanza kumalizana na hatua ya chini. Mungu anamwambia Samuel, kuna jambo nataka nitende katika Israeli ambalo watu wakisikia masikio yao yatafanya nini? Yatawashwa. Manake Mungu kuna jambo anataka kufanya kwa Samuel kuanzia siku ya kwanza. Anayechelewesha muujiza sio Mungu, ni Samuel. Kwa hiyo nataka nikwambie, inawezekana Mungu sauti yake kuna sehemu unatakiwa uvuke, lakini hauwezi kuvuka kwa sababu bado hujaitambua sauti ya Mungu. Na kwa sababu hujaitambua sauti ya Mungu, kuna sehemu Mungu anaposema nataka kusema, anashindwa kusema kwa sababu haupo katika sehemu ya kumsikia nani? Mungu. Mungu bado yuko mlangoni anabisha. Tazama, anasimama mlangoni. Anafanya nini? Anabisha. Mwaka wa kwanza Mungu anabisha. Mwaka wa pili Mungu anabisha. Mwaka wa tatu Mungu anabisha. Mwaka wa nne Mungu anabisha. Swala sio Mungu, swala ni wewe hujakaa kwenye nafasi umfungulie Mungu mlango aingie. Unamfunguliaje? Neno la Mungu liwe ndani yako uweze kurecognize sauti yake. Kuna sehemu nataka nifike. Kitu cha nne. Leo nakufundisha sana. Kitu cha nne. Andika. Andika faida ya kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu, kumsikia Roho Mtakatifu. Faida ya kuwa na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza, faida moja hapo, maisha yanakuwa marahisi sana. Yaani faida ya kumsikia Roho Mtakatifu, haufanyi kitu bila Roho Mtakatifu kusema na wewe. Yaani hautakuwa una surprise kwenye maisha yako.
Kabla vitu havijatokea utakuwa unajua. Yaani Mungu atasema naye katika ndoto, Mungu atasema naye katika kupitia marafiki zako, Mungu atasema naye kwenye chakula, Mungu atasema na wewe kwenye gari. Mungu, hakuna kitakachotokea usipewe taarifa. Ukitrain maisha yako kuweza kujua kumsikia Mungu. Kuna mwanangu alikuwa ananiambia leo, anasema baba, hakuna taarifa inaweza kutokea kwenye familia yangu bila mimi kuambiwa kwa namna yoyote. Means huyo mtu tayari amesha train masikio yake kufanya nini? Kumsikia Mungu. Anasema hata msiba nitajua kuna kitu kinaenda kutokea. Kuna mtumishi mmoja rafiki yangu. Yaani kwenye cycle yetu hakuna msiba utakaotokea bila kutuambia. Alafu kuna muda atuambia kuna msiba lakini ukiomba Mungu atauondoa huu msiba. Sasa hapo kuomba unajua hivi nitaombaje mimi maskini? Hapo akwambia siombi, wewe ndio unatakiwa ufanye nini? Uombe. Alafu kuna mwingine anasema hata ukiomba huyu mtu Mungu amesema anamchukua. Kwa hiyo anakuambia tu jiandae, mwaka huu hauwezi kupita bila msiba kutokea. Au mwingine kuna ajali anasema kuna ajali itatokea lakini Mungu atakuvusha. Lakini hiyo ajali lazima ikupate. Lakini Mungu atafanya nini? Atakuvusha. Sasa unaweza ukajiona ukisikia watu Mungu akatupe uwezo wa kumsikia kwa viwango vingine. Maisha yetu yakawe marahisi. Tusifanye mistake hata moja. Tujue kabisa kesho tunatakiwa kufanya nini, tu tunajua. Tukayatangulie majira kabla majira hayajatutangulia. Tukajue nyakati kabla nyakati hazijatutangulia. Tukajua watoto wetu wanatakiwa kuwa nani kabla wao hawajapotea njia. Ukajua mwakani unatakiwa kufanya nini. Ukajua mwezi unaofuata unatakiwa kufanya nini. Sauti ya Mungu ikakae ndani yako. Kitu cha pili, faida. Hakuna kitu utafanya bila Roho kukuambia. Nimesema maisha yanakuwa marahisi. Kitu cha pili, mahusiano yako na Roho Mtakatifu yatakuwa kama ndugu. Kwa hiyo hakuna kitu kitatokea bila Roho Mtakatifu kukuambia. Sasa wapo ambao Roho Mtakatifu anaongea nao katika ndoto. Njia za Roho Mtakatifu kuongea, kila mtu ana njia yake, si ndio? Sikiza, wewe ambaye uko kwenye ndoto, wekeza kwenye eneo la nini? La ndoto, kwa sababu ndio njia Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Manake uwe na muda wa kutosha wa kulala. Si umeshajua ndoto ndio mlango wako. Kuna wengine Mungu atakuwa anaongea nao kupitia mawazo. Kwa hiyo wazo lolote litakalokuwa linakuja usilichukulie ni wazo la kawaida, kwa sababu huo ni mlango wa Mungu kufanya nini? Kuongea na wewe. Wengine ni mazingira. Yaani kuna mtu akienda tu akakuta paka amekufa, kwake yeye ni sauti. Anasema ehe, hapa naona nyumbani kuna mtu anafanya nini? Anadondoka. Kuna mwingine tu akiona kitasa cha mlango kimekuwa kigumu, kwake yeye ameshajipa majibu. Kila mtu Mungu kuna njia yake kufanya nini? Yaongea naye. Sasa ukijua njia yako, wekeza kwenye njia yako. Wekeza kwenye njia yako, kwa sababu ni sauti ya Mungu inafanya nini? Inaendelea. Tuendelee. Yohana alijua ameletwa duniani kufanya nini, si ndio? Yohana kupoteza muda. Faida ya kuweza kumsikia Mungu. Humuoni Yohana akienda university kusoma. Humuoni Yohana akichonga vinyago kama Yesu. Humuoni Yohana akiwa mvuvi kama Petro. Yohana alikuwa na assignment moja, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Neno lake ni moja tu. Alafu Biblia inasema hivi, Yohana akakusanya nchi zote za kando kando zikaenda, kwa sababu alijua kusudi lake. Kwa sababu alijua faida ya kumsikia Roho Mtakatifu. Na baadaye nitakuonyesha. The same Yesu, humuoni Yesu akihangaika kufanya kitu kingine.
Amesubiri muda wake kulitimiza kusudi la Mungu. Ila kuna mtu anaitwa Petro. Alikuwa msela, hajui kuisikia si nini. Maisha yake yote Petro anavua nini? Samaki. Yesu alipokutana naye, Yesu akamwangalia, akasema huyu jamaa mbona anachokifanya sio, yani kama vinaendana. Lakini Petro hajui kuhusu Roho Mtakatifu, hajui kumsikia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia inasema Petro akawa mvuvi wa samaki. Yesu alipokutana naye hivi, Petro, hautakiwi kuwa mvuvi wa samaki, umekuwa designed kuwa mvuvi wa watu. Na ndio maana kwenye uvuvi wa samaki unafanya vizuri, ingawa sio kusudi lako. Manake maisha ya Petro yalikuwa sio marahisi, kwa sababu alikuwa anafanya kitu ambacho sio sauti ambayo iko ndani yake. Sikiza, Petro angeendelea kuvua samaki tusingemjua kwenye Biblia maisha yetu yote, si ndio? Manake ukisikia sauti ya Mungu, Mungu anakurudishaga kwenye kusudi ambalo umeitiwa hapa duniani. Na shetani yuko hivi, shetani kazi yake ni kukuchengesha kile cha kimungu, anakuletea photocopy kama kile kile. Ngoja nikwambie, waganga wengi na wachawi wengi wakiokoka wanakuwaga ni maprofeti. Hello? Wale watu walidesigniwa kuwa manabii wa Mungu, adui akawachezesha wawe manabii wa Baali. Na ndio maana wana uwezo wa kuona. Uje ile ni uwezo ambao mtu anazaliwaga nao. Ukienda kwa waganga anakuambia fanya hiki na hiki, alafu anaanza kukuambia. Uwezo uko ndani yake, lakini hatabiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu, anatabiri sawa sawa na mapenzi ya upande wa gani? Wa giza. Na ndio maana watoto wengi ambao wanazaliwa na hiki kitu, mtoto anakuwa nacho afu kuna muda kinakata. Ni kwa sababu adui anapendaga kukiziba asione kinachotakiwa kutokea. Na mtoto wa namna hii, kama kwao kumetokea kwenye madhabahu fulani, wataanza kumuita kwa sababu wanataka kile kitu kitumike kwenye upande wao na sio upande wa Mungu. Wambea wengi ni wahubiri. Yaani hao jamaa wanapiga nje, ila shetani amefanya nini? Badala walihubiri neno la Mungu, wao nini? Umemwona pastor, hey, pastor, hey. Hao jamaa watu wanasema wana story nini, stories za town, mastori ya town, wana stories zote za hapa kanisani. Yaani kuna mtu mmoja nikimsimamisha hapa tu, nyie muulizeni chochote, anakujua mpaka wewe ambaye hujivijui. Lakini huyu mtu, Glory, angalau usipaliwe. Lakini huyu mtu tukimfundisha neno la Mungu, badala kusambaza umbea, atakuwa anachapa injili balaa. Kwanza ana influence ya kuita watu. Uje wa mbea automatically unataka tu usikie kutoka kwake. Utakuwa tu unajisogeza sogeza. Waombea wengi ndani yao Mungu alikusudia kuwa wahubiri, ila shetani kachengesha. Kitu cha tatu, hautakurupuka kufanya maamuzi. Ngoja nionyeshe, tufunue Wafalme wa Kwanza 19. Wafalme wa Kwanza 19:10. Kwanza mstari wa 10. Andika, hautakurupuka kufanya maamuzi. Wafalme wa Kwanza 19:10. Biblia inasema hivi, akasema nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanaitafuta roho yangu waniondoe. Sawa, ni habari ya Elia Baada ya mama Yezebeli kusema kwamba nitakuua, baada ya kuwaua wale manabii 450, jana tuliona Kwa hiyo Eliya akamkimbia Yezebel, akaenda kwenye jangwa akasema bora mimi nife. Mungu akamtokea. Sasa angalia faida ya kuisikia sauti ya Mungu. Mstari wa 11. Akasema, Mungu akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Mungu anamwambia toka kasimame mlimani mbele zangu. Alipokuwa anatoka Eliya ili aseme, Mungu aseme naye, Biblia inasema hivi, natazama Bwana akapita. Iliweke hilo neno. Aliposimama Mungu akapita. Na kufundisha namna ya kuweza kupambanua sauti. Ukiwa na uelewa wa sauti ya Mungu, namna gani sauti zingine utakuwa unaweza kuzijua. Mungu ndo amemwambia toka nje. Alipofika tu Mungu akapita. Alipitaje Biblia isemi. Lakini the same time kuna kitu kikatokea. Hapo hapo wakati Mungu anapita, Biblia inasema hivi, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukavunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwepo katika ule upepo. Biblia inatuambia hivi, Mungu amemuita Eliya atoke ndani aje nje akutane naye, na Mungu akapita. Wakati Mungu anapita, na shetani naye akapita kwa miujiza mingi, akavunja vunja, akapasua pasua. Alafu Biblia inasema hivi, lakini Bwana hakuwepo. Sikiza, humuoni Eliya akitingishika hata unywele. Vyote vinatokea na kuangalia tu. Kitu cha pili kikaendelea, tetemeko la nchi likatokea, lakini Bwana hakuwepo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwepo katika ule moto. Na baada ya moto, mstari wa 12, sauti ndogo ya utulivu. Kuna wale mnatishika kwamba kwa sababu kuna miujiza inafanyika, Bwana yuko hapa. Sikiliza, kuanzia leo unayenisikiliza, Mungu akazibe masikio yako kwa kuendeshwa na miujiza. Biblia inasema tetemeko likatokea, and yet Mungu hakuwepo kwenye tetemeko. Moto ukashuka, and yet Mungu hakuwepo kwenye moto. Kulijua neno la Mungu ni raha sana. Utakuwa una uwezo wa kupima vitu vinavyofanyika na ukajua Mungu yupo ama Mungu hayupo. Sikiza, vyote vinafanyika, Eliya humuoni akitingishika. Eliya amesimama tu anaviangalia. Kuna muda ukijua kuichambua sauti moja na nyingine, kuna sauti zitakuwa zinapiga kelele, zitakuwa zinapita kama upepo. Linasikika ili unasema nenda, nenda, huyu sio Mungu. Kuna namna ninamjua Mungu akiwa anaongea na mimi. Mungu hana mbwembwe. Sikiza, Mungu akitaka kuongea na wewe, Mungu hana nini? Mbwembwe. By the way, sauti ya Mungu siku zote ndani yako inakuwaga ni ndogo sana. Sauti ya adui ina makelele. Ukipata milioni 50 hapa, utaanza kusema inaomba nenda sasa hivi, utakuwa maskini wewe. Nenda kanunue mzigo sasa hivi. Sijua huyo sio Mungu. Kuna kasauti baada ya makelele yote inakujaga na kwambia hivi, tulia. Tulia. Alafu nakwambia hivi, kwani kabla hujakuaga na pesa haukuishi? Emu tulia na hizi pesa. Alafu nasema huyu ni shetani, anataka kunichelewesha tu niwe maskini. Sikiliza, sio maskini, ni moto umepita na and yet Mungu hayupo katikati ya nini? Miamba inapasuka and yet Mungu hayupo. Sikiza, baada ya kashikashi zote, Biblia inasema sauti ndogo yenye utulivu ikamjia Eliya. Utofauti wa sauti ya adui na shetani, sauti ya Mungu haina mbwembwe. Sauti ya Mungu hainaga makelele. Sauti ya Mungu inakujaga in a calm way. Sauti ya Mungu inakuwaga kama inakubembeleza. Ukianza kuona kuna makelele kwenye hiko kitu, huyo sio Mungu. Na kama inawezekana, kimbia haraka sana. Ukianza kuona sauti na kuonyesha mabaya yako na vile utakavyoanza kuwa mbaya kama usikokifanya, huyo sio Mungu. Sababu Mungu anaujua mwanzo wako na mwisho wako. Mungu hana kukuletea historia yako ya nyuma ili aweze kukusogeza.
Wewe kwambie, wakati Mungu anakuokoa alianza kukuambia wewe ni mzambi, unajua wewe mzambi, nitakuchoma moto wewe. Mungu alikuja tu neema ukasikia bubujiko ndani yako, si ndio? The same Mungu akiongea na wewe haleti past zako. Mungu akuonyeshi weakness yako kwamba usipofanya hivi utalala maskini. Usipofanya hivi utakuwa ndugu zako. Mungu haleti. Mungu hana kutumia, Mungu hahitaji reference za nyuma ili ajithibitishe kwako kwamba ni Mungu. Mungu anafanyaga tu. Sikiza, Elia akasikia sauti. Afu angalia Elia alichokifanya. Nasikia na baada ya hapo moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Elia alipoisikia. Ikawa Elia alipoielewa. Maanake sauti zingine zote Elia hakutaka kuzisikia. Vyote vilivyokuwa vinatokea Elia hakutaka kuwapa tension. Elia akasubiri. Alafu Biblia inasema hivi, ikawa Elia alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mapango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Elia? Sauti ikamjia. Alafu anaambia Elia, yani maana unafanya ni maana katika hizi zote kwa nini umesimama unawasikiliza? Kwa nini umesimama unaangalia? Unafanya nini hapa Elia? Kwa sababu huyu sio Mungu, sio mimi. Huyu ni adui alitaka kuleta destruction kwenye maisha yako. Swala kujiuliza, ungekuwa wewe unaona miamba inapasuka, si ndio ungesema Mungu wa majeshi amenitokea, Mungu wa bahari amenitokea. End yetu kumbe unampa credit nani? Shetani na sio Mungu. Mungu hakuja na mbwembwe. Yaani kwa mfano sasa hivi tunaanza kuona hapa. Tuna moto umewaka pale. Dodoma nzima itajua kwamba kuna Mungu wapi reality. Kumbe Mungu. Sikiza, miujiza inayofanyika kanisani hata shetani anaweza kufanya hiyo miujiza. Nguvu zinazotokea makanisani hata shetani anaweza kuzitengeneza nini? Hizo nguvu. And yet Mungu ha? Hey. Wangapi wamenielewa namna ya kuisikia sauti ya Mungu? Unataka kutembea na nguvu za Mungu? Sauti ya Mungu itembee kwenye maisha yako. Ukielewa sauti ya Mungu, kuna circumstances zikitokea utajua ni Mungu anahusika hapa ama Mungu hahusiki hapa. Kuna mtoto wake Elia anaitwa Elisha. Sema Elisha. Kuna muda Elisha alikuwa anafanya vitu mpaka watu wa nchi ya Shamu wakawa wanasikia. Kuna kamanda mmoja wa jeshi anaitwa Naaman. Sema Naaman. Naaman alikuwa ni kamanda wa jeshi lakini ana ukoma. Biblia inasema hivi, Naaman akaambiwa na mjakazi wake kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaweza akakuponya ugonjwa wako. Na Naaman alipofika, Elisha hakukutana naye. Elisha aliongea Naaman akiwa nje, nenda kajichovye kwenye mto unaitwa nini? Jordan. Mara ngapi? Mara 7, na ngozi yako itarudi kama ya mtoto mdogo, kama mtoto mchanga. Naaman akaenda akawa na kiburi lakini akajichovya mara 7. Naaman alipopona, Biblia inasema hivi, Naaman alikuja na zawadi tele tele kumletea Elisha. Na Elisha zilivyokuwa zinakuja, Elisha akazikataa kuzipokea. Manake Elisha anaikataa sadaka ya mtu aliyekuja kuleta nini? Kuleta sadaka kumshukuru Mungu kwa sababu ameponywa. Na ukijifunza hii pia, ukienda kwa mtumishi ukaona umempa sadaka amekataa, usikasirike. Kwa sababu wakati Naaman anaiona ni sadaka, kwa Elisha sio sadaka. Kwa Elisha kuna sauti inamwambia usipokee hiyo sadaka. Huo ni ukoma Elisha, unaenda kumaliza huduma yako. Inawezekana Naaman hakujua, lakini madhabahu aliyotokea Naaman ni madhabahu ya miungu mingine. Manake walikuwa wanamtafuta Elisha kwa namna gani wampate, wakatengeneza kisa. Kisa walizomtengeneza Elisha ni kwamba aje mtu mwenye ukoma uweze kumponya na kile utakachokipokea kilete madhara kwenye maisha yako. Manake wakati sadaka inakuja, wakati ile sadaka inakuja ya nani? Ya Naaman, ndani ya Elisha kuna sauti inamwambia don't receive. Biblia inasema hivi, zilikuja dhahabu na dhahabu, majoho, zilikuja sadaka za ajabu ambazo maisha ya Elisha yangebadilika. And yet Elisha akakataa. Kuna muda mwingine Mungu atakusababisha ukatae vitu, jua ni sauti ya Mungu inasema ndani yako. Kuna muda mwingine utapewa gari, utalikataa gari.
Ni kwa sababu Mungu anasema ndani yako. Kuna muda mwingine utapewa nguo, utazikataa nguo, sio dhambi. Sikiliza sauti ya ndani, kwa sababu kuna ukoma unakaribishwa kwenye maisha yako. Kuna muda mwingine utapewa chakula, utakikataa, sio kwa sababu hulagi iko chakula, lakini Mungu anapiga kelele ndani yako. Sikiza, njaa isikupelekee ukoma ukaingia kwenye maisha yako. Shida zisisababisha ukoma ukaukaribisha kwenye kizazi chako. Biblia inasema Elisha akamwambia nenda mbali na nini? Na sadaka zako. Kuna mtoto wake mmoja. Hey, sema mmoja. Yeye hamsikii nani? Roho Mtakatifu. Anaisikiza sauti yake. Baada ya zile sadaka kuondoka, Gehazi ndani yake kukaanza kuja watoto wamefukuzwa ada, sauti, sina shamba, sina gari, sina suti nzuri, sina hiki. Sauti zikaja kwa Gehazi. Sauti zilipokuja kwa Gehazi, hakumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kusikia sauti yake, akaipa vitu vingine nafasi ya kusikia sauti. Biblia inasema alipoenda tu Naamani, Gehazi akaenda akapokea. Alipopokea, Elisha anamwambia Gehazi, umefanya kitu gani? Je, huu ndio muda wa kupokea mashamba? Ndio muda wa kupokea mali? Angalia ukoma wa Naamani umeingia kwako na kizazi chako. Ni kwa sababu kuna mtu mmoja alishindwa kusikia sauti ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mnanisikia? Msiseme tuombe ikauke. Kuna watu wanahitaji hii mvua, iache inyeshe. Yaani mnaweza kusema baba siuombe tu basi ikauke. Iache. Sisikii hiyo sauti ya kusema mvua ikauke. Msitake mnipe sauti zenu. The same Elisha alivyojua kwamba ni trick ya nguvu za giza, Elisha akawa anasikiliza vya kwao kabla havijawafikia. Mvua basi basi. Hata tusikilizane. Mnanisikia? Au speaker ziletwe zaidi mbele? Elisha, Biblia inasema kulikuwa na mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu akawa anapanga vita na nani? Na Israel. Lakini kila akipanga, Elisha anapata taarifa. Anapanga leo akakae sehemu fulani. Wakati anapanga, Israeli wanapata taarifa. Wanapataje taarifa? Kuna mtu mmoja kwa sababu amedevelop, ametengeneza, anajua namna ya kumsikia Mungu, akaenda zaidi, akawa ana uwezo wa kuwasikia maadui zake. Wakati wanapanga kuja kumletea madhara, yeye anawasikia. Wakati wanawaza kumletea maovu, yeye anawasikia. Maana yake baada ya kongamano hili, ukiwa na uwezo wa kudevelop masikio yako yakawa na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuongeza uwezo mwingine. Utakuwa una uwezo wa kuwasikia maadui zako wanapopanga kukufanyia mabaya. Kabla asubuhi haijafika, utakuwa unajua nia zao, utakuwa unajua nini wamepanga kuhusu wewe, utakuwa unajua mabaya ambayo wamekuwekea njiani. Wakati wanasema tukuwekee chakula sumu, kabla hujala, Roho Mtakatifu atakwambia kina sumu iko chakula usile. Wakati wamekuwekea mitego kwenye gari, kabla hujapanda hilo gari, Mungu atakwambia usiendeshe hilo gari. Ni kwa sababu kuna sauti itakuwa inapiga kelele ndani yako. Biblia inasema mfalme wa Shamu akaita watu wake, akasema ni nani anayenisaliti? Alafu mtu mmoja akasema hivi, Mungu wa Bwana wangu, Sikia, kuna mtu anaitwa Elisha. Yale unayoyawaza chumbani kwako anayasikia. Ninafungua poto kwenye maisha yako, masikio yako yakasikie, masikio yako yakapokea habari yote wanayoyapanga kinyume na wewe. Kabla asubuhi haijafika, Mungu akakusemeshe kwenye ndoto, Mungu akakusemeshe kwenye maono, ukasikie mabaya wanayoyatengeneza. Mungu akatengeneza uwezo, uwezo wa kusikia masikio yako, uwezo wa kupasuka. Watasema ni nani amemwambia? Utasema ni Roho Mtakatifu. Yeye atakuambia mabaya, yeye atakuambia njia za kwenda, yeye atakuambia mahali pa kufika, yeye atakutengenezea mwanya, kwa sababu mna uwezo wa kusikia, kwa sababu una uwezo wa kufanya. Kabla kijatokea, Roho Mtakatifu atakuambia. Ninayafungua masikio yako, ninayafungua masikio yako, yakawe na uwezo, yakawe na uwezo, yakawe na uwezo. Uwezo wa kifalme ukawe juu yako, ukasikia vitu ambavyo hujawahi kusikia, ukamsikia Mungu kwa namna ambayo hujawahi kusikia. Hey, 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 hey. Utakapoona mvua inanyesha, kuwe kuna sauti inaongea ndani yako, ujue ni muda wa wewe kwenda kulima. Utakapoona vilema, ujue Mungu anasema inua hao vilema. Utakapoona Dodoma inajaa, Mungu akakwambia ni muda wa wewe kujenga hosteli. Mungu akaseme kupitia mazingira yako. Utakapoona watu wanalia, Mungu akwambie wewe ndiye solution yao. Utakapoona watu wanahangaika, wanakuja kwako, ujue Mungu ameweka neno la kuwafariji. Mungu akafungue masikio yako kwa namna tofauti. Katika hili kongamano, katika hili kongamano, masikio yetu yakafunguliwe, masikio yetu yakafunguliwe, masikio yetu yakafunguliwe. Ukiona walevi wanakuja kwako, hautawafukuza. Utajua Mungu ananiambia ni mimi niwahubirie waweze kuokoka. Ukiwaona machangudoa hautawafukuza, utajua Mungu ana neno na wao machangudoa. Ukiona watu wenye shida wanakuja kwako, ni sauti, kwako ni sauti, kwako ni sauti. Hii sauti ikapige kelele, hii sauti ikapige kelele. Kabla hayajatokea, Roho Mtakatifu atakwambia, Roho Mtakatifu atakwambia, Roho Mtakatifu atakwambia. Ngoja nimalizie kile cha mwisho. Bibi yangu ananiambia ikafika muda Elizabeth ana mimba ya miezi 6. Alafu neno likaja kwa Mariam, akamsalimia Elizabeth. Biblia inasema salamu ya Mariam kwa Elizabeth ikasababisha kichanga kicheze. Na kichanga kilipocheza, Roho wa Mungu akaingia ndani ya Yohana na ndani ya Elizabeth kwa sababu ya salamu. Elizabeth aliona ni salamu, lakini Yohana alisikia sauti. Nikawa nasoma zaidi kuhusu research, watoto wadogo wanasikiaje sauti za mama zao? Biblia inasema watoto, mama anapokuwa mjamzito, mama anapoongea ile sauti inapenyaga kwenye masikio ya mtoto. Na ndio maana mtoto akizaliwa, kitu cha kwanza mtoto anamjua mama yake. Anamjuaje mama yake? Ni kwa sababu ya sauti. Wakati akiwa mjamzito, kadri mama anavyoongea na kumsemesha, mtoto anasikia. Na ile sauti inatengeneza mechanism ya kuijua hii ni sauti ya mama yangu.
Na ndio maana mtoto waje wa mama wote waongee, mtoto atamjua sauti ya mama yake ni upi. Ni kwa sababu inatengenezeka ndani. Kabla hajaja duniani tayari kuna sauti inatoka ndani ambayo ameshaizoea miezi 9. Mtoto yoyote asahau sauti ya mama yake. Biblia inasema kuna sauti zilizokuwa zinaenda kwa Yohana lakini hakuwa achezi. Miezi 6 achezi. Lakini Biblia inasema hivi, kuna sauti alisikia. Sauti alipoisikia Yohana, ingawa yuko tumboni kwa mama yake, akacheza. Alipocheza kuna kitu kwa Yohana kikabadilika. Yohana akawa hamsikii mama yake, Yohana akawa anamsikia Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu akaingia kupitia salamu ya Mariamu. Roho Mtakatifu akaingia, masikio ya Yohana yakiwa ndani yakafunguliwa tangu akiwa tumboni kwa Elizabeth. Na ndio maana Yohana alipozaliwa, sio baba yake aliyemwambia akasikia, sio mama yake aliyemwambia akasikia. Biblia inasema na Roho akamchukua. Yohana akaanza kuishi majangwani. Yohana akaanza kula asali. Nani amemfundisha Yohana kula asali? Neno lililopitia kwa Mariam kupitia Roho Mtakatifu likaanza kumfundisha Yohana. Yohana akaanza kuvaa masinga. Yohana akawa kama Elia. Yohana akawa halali kitandani, analala majangwani. Yohana akawa na tabia ambazo sio mwanadamu, ila Roho Mtakatifu anamsemesha. Ni kwa sababu ya neno ambalo ameliachilia nani? Mariam. Likabadilisha, likafungua masikio ya Yohana. Ninajua mpo wengi ambao masikio yenu hayajafunguka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapoongea sikio lako la kiroho linafunguka. Ninapoongea sikio lako la kiroho linaachiliwa. Efata maana yake funguka. Efata maana yake funguka. Efata maana yake funguka. Sikio lolote ambalo limeziba miaka na miaka, ninaposema hili neno, ilo sikio likaachilie, ilo sikio likaachilie, ilo sikio likaachilie. Kila sikio ambalo adui amelitega, kila sikio ambalo adui amelishikilia, kila sikio ambalo limeshikiliwa, Efata, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho kwa muda mrefu umetamani kusikia na hujasikia, ili neno ninapoliachilia, ili neno ninapoliachilia, ili neno ninapoliachilia, ili neno likapite kwenye masikio yako, ili neno likapite kwenye masikio yako. Ninazibua hayo masikio, ninazibua hayo masikio. Sauti unazozisikia, sauti ya Roho Mtakatifu ikapite. Maneno unayoyasikia, maneno ya Roho Mtakatifu yakapite. Chochote ambacho adui ameiba, chochote ambacho adui amekiweka, usiweze kusikia sauti ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, achia, achia hiyo ngome ya sikio lako likaachiliwe kuanzia sasa. Hiyo ngome ya sikio lako likaachiliwe kuanzia sasa. Ukamsikie Roho Mtakatifu kwa tofauti, ukamsikie akisema, ukamsikie akisema, ukamsikie akisema, ukamsikie akisema. Akaseme na wewe katika ndoto, akaseme na wewe katika maono, akaseme na wewe katika maombi. Efata, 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 efata.
Yes, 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 yes. Hizo nta zinatoka kwenye hayo masikio. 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 Hizo sauti ambazo sio za Bwana zinazima. Hizo sauti ambazo sio za Bwana zinazima. Hizo sauti ambazo sio za Bwana zinazima. Hizo sauti ambazo sio za Bwana ninazizima kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Hayo masikio yanatakasika, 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 yanatakasika. Utamsikia kwenye ndoto akisema na wewe, utamsikia kwenye maono akisema na wewe, utamsikia kwenye neno ukiwa unafanya meditation, utamsikia kwenye neno, utamsikia kwenye neno, utamsikia kwenye neno. Hiyo sauti inaingia, hiyo sauti ya Roho Mtakatifu inaingia kwenye masikio, hiyo sauti ya Roho Mtakatifu inaingia, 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 inaingia kama upepo, kama upepo, kama upepo. Hiyo sauti ya Roho Mtakatifu inaingia kwenye hayo masikio. Unatakiwa kusikia sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Hizo sauti za kipepo zinanyamaza, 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 zinanyamaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako ambao walisemeshwa sauti siku wanazaliwa, walishikwa masikio, walishikwa masikio, wakaingiziwa sauti ambazo sio sahihi, wakaingiziwa sauti ambazo sio sahihi. Hizo sauti leo zinanyamaza, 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 zinanyamaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inaingia sauti ya Bwana, inaingia sauti ya Roho Mtakatifu yenye utulivu, inaingia sauti ya Roho Mtakatifu, inaingia, inaingia, inakupa uhakika juu ya hiyo biashara, inakupa uhakika juu ya utumishi, inakupa uhakika juu ya hayo mahusiano, inakupa uhakika juu ya hiyo project. Pale ulipokuwa na wasiwasi, hiyo sauti inaingia, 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 inakupa uhakika, inakupa uhakika, inakupa uhakika, inakupa uhakika, inakupa uhakika, inakupa uhakika. Hayo masikio bandia yanaondoka, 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 yanaondoka. Inaingia ile sauti ya kwanza aliyesema na wewe, ile ya kwanza, ile ambayo huwa unaidauti, ile ambayo huwa unaidauti ndio ambayo inarudi, inarudi kusema na wewe, inarudi kusema na wewe, inarudi kusema na wewe, inarudi kusema na wewe. Ramanda karadabadia prinderebo shakaria mandea prikatakoda. Kuna ile sauti ya kwanza Roho Mtakatifu ananikumbusha uliipuuzia kwa sababu haukuelewa, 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 haukuelewa. Leo inarudi, inarudi kukukumbusha kwamba ni yeye aliyekusemesha, kwamba ni yeye aliyesema na wewe, kwamba ni yeye aliyekuchagua, kwamba ni yeye aliyekuchagua. Rapakanda rabada pinda rada makonda pande korabadabadia eria mashakada pitekedebokonda. Oh, ratasha, ratasha, ratasha. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Hakika tutakusikia sawa sawa, hakika tutakuelewa, hakika tutakusikia sawa sawa, hakika tutakuelewa. Tunakushukuru kwa kuanza nasi siku ya leo, kwa kuanza nasi siku ya leo. Tutakamata sadaka zetu, tutasimama, tutamshukuru Mungu.
Na mbele za Mungu kwa dakika moja, kamwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya pili. Naomba Mungu asante kwa ajili ya neno ambalo ameliachia siku ya leo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kukufungua masikio. Sio tu utasikia na utamuelewa. Baba, tunasema asante. Asante kwa nafasi ambayo umetupa. Ikiwa leo ni siku ya pili, Mungu, litukuzwe jina lako kwa kusema na mtumishi wako kuja kutueleza yatupasayo kutenda katika huu msimu. Tunasema asante Bwana. Asante kwa neno, asante kwa kufungua masikio yetu. Asante kwa kutupa uhakika, na asante kwa kurudisha ile sauti ya kwanza ambayo uliyosema na sisi. Mungu, kupitia hizi sadaka tunaomba ukapate kuzichukua, ukapate kuzitakabari Bwana, zikasimame kwenye lango letu la kukusikia na kukuelewa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu tutoe sadaka.
Ametenda yaliyo makuu, amefanya, ametenda yaliyo makuu, amefanya. Ametenda, ametenda yaliyo makuu, amefanya, ametenda, ametenda yaliyo makuu, ametenda, ametenda yaliyo makuu.
Amen. Hamna tangazo lolote. Tuseme neema, tuahirishe ibada yetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu tukae na sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.